Nipo na JUSTINE KESSY, mchambuzi mahiri kabisa wa soka kutoka Mjini FM. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Nataka ni tupigane story mbili tatu. Young Africans wameweka mgomo, wameweka misimamo yao kuhusiana na kuto kucheza mchezo wao wa dabi ambao tunafahamu ulipangwa kuchezwa tarehe 8 mwezi huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini bodi ya ligi wakasogeza mbele mchezo huo kwa sababu ambazo wao waliziainisha. Mpaka sasa hivi tumeshuhudia matawi mbalimbali katika mikoa mbalimbali ambayo ina mashabiki wa Young Africans wakikutana kuweka misimamo yao kwamba hawatocheza mechi ya dabi, na hata baadhi ya viongozi wa Young Africans wamesema hawatocheza mechi ya dabi ambayo wanasubiri bodi ya ligi iweze kupanga tarehe. Nipo na JUSTINE KESSY, nataka atupatie maoni yake. Nadhani ni sahihi kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, na jambo hili pia limeonyesha mpira wetu wa Tanzania una taswira ya namna gani. Kaka Kwema?
Namshukuru Mungu Teddy, uko poa?
Niko vizuri kabisa, mambo yanakwendaje? Muda mrefu hatujawasiliana.
Kishamba. Mko poa lakini.
Tuko vizuri lakini hatujakutenga.
Mkaona hili linawagusa ikabidi mje.
Tukasema hapa tunaweza tukapata maoni mazuri.
Au sio eh?
Bila shaka hatujakosea.
Kabisa. Mi ni mtu ambaye nachefukwa na sipendezewi na vitu ambavyo havihusiani sana na mpira uwanjani.
Ndio.
Nimekuwa nakemea sana na msisitizo wangu kama nimekuwa naeleweka, nadhani Adamu Almasi hapa atakuwa shahidi au mfuatiliaji wa Kishimba Media. Nimekuwa napiga kelele na kusisitiza kwanza watu wote ambao wapo kwenye mpira huu, kuanzia viongozi wa aina yoyote, yani shirikisho, vyama, klabu, vyovyote vile, lakini wewe unajijua ni kiongozi wa mpira wetu tulionao hapa Tanzania. Lakini nimekuwa nikisisitiza kwa wachezaji wenyewe ambao ndo hiyo bidhaa yenyewe, benchi la ufundi, mashabiki, wadau, wanachama wa soka na sisi pia wanahabari wa kimichezo. Nimekuwa nikisisitiza week in week out, day in day out, year in year out kwamba tujitahidi kwanza kuupenda mpira wa miguu, halafu ndio tuweke vitu vingine baadaye. Ukishaangalia kwanza hapa natakiwa ni utendee haki mpira wa miguu, hauwezi ukathubutu kufikiria, sio tu kufanya, kufikiria kufanya jambo lolote ambalo linaenda kuathiri tasnia yenyewe husika. Hicho cha kwanza. Kwa nini nasisitiza hivi Teddy? Nilikuwa nayaona haya siku zote, tukubaliane, inapofika wakati jambo linaanza kukua kwenye mafanikio, jambo lolote ambalo lina thamani sasa hivi ulimwenguni, unapoanza kuliongelea negative, ujue linaanza kwenda juu. Sasa ukichezesha tu sehemu ukafanya vitu ambavyo haviendani na inavyopaswa, lazima wazi kabisa Teddy, litaleta damage kubwa sana. Hapa tulipofika hapa, ligi namba 4 kwa ubora, tumeweza kuhost kwa mara ya kwanza uzinduzi wa michuano yenye thamani kwa ngazi ya club kwa maana ya AFL. Tumeweza kumleta huko alipo huko Infantino, rais mwenye dhamana ya soka ulimwenguni, sawa. Lakini tuliweza kumleta kocha aliyewahi kupata mafanikio Uingereza, mwenye dhamana ya kukuza na kuboresha mpira ulimwenguni kwa maana ya Arsene Wenger. We got mtu wa pekee, mtu aliyetengeneza mazingira ya kufanya Mwafrika wa pekee kubeba tuzo ya mchezaji bora ulimwenguni kwa maana ya George Oppong Weah. Huyu namzungumzia Arsene nini? Arsene Wenger. Kwa ana kielelezo tosha kwamba ni moja kati ya chachu ya mafanikio ya mpira Afrika. Kwa kumtengeneza nani? George Oppong Weah. Huyu amepata kuhudumu kwenye klabu tofauti tofauti Ufaransa, lakini amehudumu AC Milan kwa mafanikio ya hali ya juu sana. Ana tuzo za kihistoria George Oppong Weah. Huyu mtu amechukua tuzo mwaka 96 hiyo, 95 96. Alikuwa mchezaji bora wa Liberia nchini kwake, alikuwa mchezaji bora wa Afrika bara lake, alikuwa mchezaji bora wa michuano ya Ulaya, alikuwa mchezaji bora wa AC Milan, alikuwa mchezaji bora wa Italia, alikuwa mchezaji bora wa dunia kwa mwaka huu. Yani tangu dunia imeumbwa ama mtu aliwahi kubeba tuzo hizo special.
Lakini yeye Mwafrika pekee
Huyu mtu aliboreshwa na Arsene Wenger.
Kwa mi kwangu niliona yes, ni zawadi kumleta Wenger hapa Tanzania, sio Afrika tu, Tanzania, Dar es Salaam, Chang'ombe nilipozaliwa Teddy, mimi JUSTINE KESSY. Kwa nikasema wow, hizi ni hatua za kutosha za kuelekea pazuri. Lakini hapo ndani kulikuwa na rais mwenye dhamana ya kuliongoza soka barani Afrika, Dr. Motsepe alikuwepo, ambaye ana klabu bora kabisa Afrika inayocheza mpira wa kuvutia na lenye thamani, Mamelodi Sundowns, ambayo inamilikiwa muda huu na kuongozwa na mwanaye kijana wake, na mama akiwa kwenye ishu ya kifedha, mkewe. Umeelewa vizuri? Haya yote ni tunu. Ko hapo ujue shetani, majaribu, mambo yote yatakuwa yako jirani, yanazengea zengea. Sehemu yoyote riziki inapoanza kufanikiwa lazima iwe ngumu. Kwa lazima muwe nini? Makini. Haya, kumekengeuka. Hizi dabi kuleta mushkeli sio vitu vipya. Tuliwahi ona Liverpool dhidi ya Manchester United, mashabiki wa Manchester United waligomea mechi isichezwe. Umeelewa? Na mchezo ukahairishwa, lakini wao walikuwa na hoja na uvunjiku wa mechi ile ukawa ni sababu kwamba kutokuwa na viashiria vya ukosefu wa amani. Si sababu hizo za wazi kabisa hizo, umeelewa? Maana kulikuwa na vurugu. Haya, hii mechi ya dabi ya Yanga na Simba sio mara ya kwanza kuvunjwa. Kuwe na visababu ambavyo vina make sense. Haya, tunakubaliana imevunjwa, taarifa ambayo imetoka mchana mida kama hii 6-7 ni sahihi Teddy? Hata wewe ambaye sidhani kama unafahamu sheria, je, kanuni basi na vifungu na utaratibu ni sahihi?
Sio sahihi.
Kwa sababu asubuhi na mapema ninayo peji hapa, nilivyoniambia mnakuja, nikafanya homework yangu kujiridhisha tena, nikasema hebu ngoja sasa tuende kwenye utaratibu ulivyo.
Utaratibu jinsi ulivyo.
Mimi nathamini kazi yangu Teddy, lazima niwe makini kwenye hilo.
Ndio.
Nili screenshot hii hapa, sijui kama Almasi ataipata.
Kariakoo Derby. Kariakoo Derby ya
Umeona hii Kariakoo Derby hii ilitumwa Machi 8 kwenye peji yao ya ligi kuu asubuhi saa 3 muda wa kazi ule.
Derby. Asubuhi nakumbuka muda huo, wakati watu wana wasiwasi mechi ipo hai.
Thank you very much. 3 kamili ndio muda wa taarifa ya kazi.
Baada ya hapo
Leo kazi ipo au hamna? Watu hapa na kueleza Teddy, 25% au 30 ndio walikuwa wamekata tiketi.
na baada ya hapo peji ya TFF ikaposti pia.
Walikuwa collaborate.
Walicollaborate na TFF kuonyesha namna gani
Yes, wote wawili walikuwa wamecollaborate. TFF dabi ipo ile siku imefika. Hashtag Kariakoo Derby haina kipengele, Tan Football wakawa tagged, Ligi Kuu, NBC Tanzania, Azam Sports na TBC1 ambao wana mamlaka ya kutangaza kwa sauti. Umeelewa vizuri mamangu?
watu wakasema mechi
3 kamili za asubuhi. Kutoka hapa mtiririko na spidi ya kununua tiketi ilizidi mara 5,000.
watu walikuwa na uhakika.
Mimi mpaka kufika saa 1 saa 2 asubuhi na chati na Almas. Kama unakumbuka hiyo siku Almas unalalamika kuhusu jana yake, kulikuwa na nivusivu zilikuwa zinaendelea. Watu waliokuwa Dodoma, wengine walikuwa wamelala kutoka Mwanza wamelala Dodoma, wakasema haina haja sisi kwenda Dar kwenye treni ya SGR. Hata mauzo ya tiketi ya SGR iliongezeka faster kwa watu wanaotaka kusafiri mchana. Kwa nini? Waje Dar es Salaam washuhudie nini?
Watu wa Morogoro wakaanza safari mchana.
Mtanange. Nilipewa tenda ya kukata tickets, watu kuto kujali thamani, wanachotaka wao waingie wapi? Uwanjani. Na mimi Teddy sina maana mbaya. Ukiwa nje ya Dar, ukiamini mimi naweza kukatia tiketi, sihangaikagi na tiketi zile za mzunguko. Jinsi gani nathaminisha soka letu? Mimi nadili kukatia tiketi zile za 10,000 kwenda juu. Nachokifanya ni kukuhakikishia nimekukatia mapema upate comfortability ya kwenda wapi? Uwanjani. Na kwa sababu kwetu ni Chang'ombe, nina advantage, yani unapita tu kutoka hapa kusogea, unavuka barabara. Kwa watu wengi huwa wanapaki nyumbani kwetu. Hiyo sehemu sisi pia tunafanya biashara ya vinywaji na mambo mengine. Kwa watu pale wanachoma mbuzi, tunakula nyama, tunafanya nini na watu wetu walio mbali na eneo letu.
Pembeni na uwanja.
Kabisa ni opportunity.
Ndio.
Kwetu nilipozaliwa, unaelewa vizuri Teddy?
Nyumbani kabisa.
Sasa kitu kingine ambacho kilinikwaza ile siku, nachokwambia kwamba ukisipoupenda mpira, yani tusipoutendea haki nini mpira. Hii ilikuwa ni eneo la watu ambao waliweza kuitaka hiyo huduma, wale mashabiki na wadau. Kuna watu wafanyabiashara Teddy, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, maeneo yao ya burudani waliwekeza, Wengine walishatoa advance za ma DJ wenye obei,
Wengine walikopa
vinywaji, vyakula. Hebu niambie, vinywaji bia itakaa au labda hiyo whisky itakaa? Haya, wewe wa kuku, samaki,
kisha
mchele, aliyepika futari, mama ntilie yule anayeungaunga yule watandika wa Mbagala, aliye Kurasini, aliyejisogeza pale Benjamin akiamini watu 12 watakuwa pale Benjamin Stadium area wale, kwa sababu nina tiketi yangu Teddy, nikishakula 12:30 ile futuru maudhabi moja sekasoro huyo nyanunyale dakika 5-6 niko kwenye siti yangu.
wengine kupata burudani.
Kutoka saa nisikize vizuri Teddy, nafahamu kwa sababu nafanya mawasiliano, sikurupuki mimi, sio wale tungule linyonde. Kutoka saa 3 kamili baada ya ile siku tuliokuwa tunaisubiri ipo lile tangazo mpaka kufika 7 kasoro 6:30 mchana, 45% ya viti vilinunuliwa muda huo kwenye tickets. Kulitokea jam kubwa kwa sababu watu walikuwa na kiu na ile mechi. Awali tangazo la usiku la sintofahamu ya Simba Sports liliwatia woga hata wao mashabiki wa Simba Sports kuona labda kama kweli kama sio fujo basi kuna figisu pengine labda tuko sawa. Lakini ilivyoonekana lile tangazo, unajua bodi ikishatoa tangazo na shirikisho, maana yake makubaliano ya hizo timu yapo. Kwa mashabiki wa Simba waliona yes, huu ndo muda wetu wa kwenda kuvunja uteja wa michezo minne mfululizo,
Ndio
kwamba kumbe hatuwaogopi, walitukwaza kweli jana, kwa sababu stori za usiku ule Teddy zilikuwa zinaashiria uoga wa mechi, kwamba Simba wanatafuta sababu. Lakini ilivyoonekana saa 3 tangazo limetoka.
watu wakasema mechi ipo leo, tunakwenda kufuta uteja.
Na kuuliza swali, klabu ya Simba ilitoa tena tangazo kutoka saa 3 mpaka kufika TFF walivyosema?
Mpaka leo
Yes. Sasa iweje saa 7 ndo litoke tangazo? Yani mlimfikiria mlaji, yani mpira wa miguu muhusika wa kwanza ni mshabiki, mdau na mwanachama wa soka. Teddy, and I'm sure na kueleza hili, nyie mnajua nadili sana kupush hizi online media, na uhakika hata Kishamba ile siku facilities zenu lazima muongeze nguvu.
walifikiriwa. Ndio. Kama mnataka timu moja lazima muende timu mbili.
Mko tayari hata mkakodi tenti kule, muwe na center yenu kwa ajili ya kupush content kuanzia asubuhi.
Ndio.
Sasa namfikiria dada yangu hapa siku ile, sijui ilikuwaje Priska.
Sasa
Ni hasara. Hapa nimezungumzia kuna watu jamaa Azam, watu wanalipia online zile Azam Max vingamuzi. Unajua yule yeye, ile ni moja kati ya bidhaa yake.
na siku ile watu walilipia wengi.
Ile siku ya Simba ile ni bidhaa yake. Kwa akishatengeza matangazo wiki mbili kwenye radio stations zote na TV amelipia kwamba zipush content yake, ile ni bidhaa yake anailipia. Huyu mtu reputation yake umeiweka wapi kwa wateja wake? Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye sio mwaminifu, kwa sababu ile bidhaa yeye mtazamaji hahusiki na vikao vyenu.
Kwa hiyo kesi yote kwa yote unataka kutuambia kwamba katika hili tuwaweke Simba pembeni, wenye shida ni bodi ya ligi na TFF ambao wanakuja kutoa maamuzi ya mwisho.
Thank you, ndo msimamizi wa bidhaa. Simba amekwazika, wewe ndo unasimamia hiyo content, si ndio? Haya, bodi ya ligi ndio kaka wa Simba na Yanga. Asubuhi na mapema njoeni pale, ndo busara ingetumika, sio leo. Busara, utashi, hekima itakayotumike pale. Jamani, vyovyote vile tufikirie mapana, tusiwe selfish. Huu ni ubinafsi tunu. Wao wanabubudula mamishahara, wanabubudula maposho, wanajua wakisogeza tena wanakula tena fedha ya maandalizi. Walimfikiria Mo aliyetoa fedha ya maandalizi ya ule mchezo, katoa shingapi tunu? Kambi hiyo siku inakuwa bora zaidi, gharama za kambi zinakuwa bora zaidi. Ni mchezo mkubwa, sio tu dabi, unaenda kuashiria nani anaenda kwenda kuwa bingwa wa mchezo wa ligi hii. Hatukufikiria pa upana. Watu wachache walitengeneza hiyo sintofahamu. Ndio maana Simba wao wamekaa nini pembeni, wao wametoa malalamiko yao. Wewe ndio kaka wa ligi, baba TFF, baba kaka wa ligi waite.
Umeelewa?
Ni kama vile kesi ya kuku umeenda kuuza ng'ombe.
Yes, sasa shida ikawaje? Haya, we ambaye ndio baba sasa umetoka zako huko ulipotoka, matamko yanaanza, mimi sitaki utoto, mechi itachezwa kwanza, hao mi mwenyewe nimewabeba sana kwa mafanikio wao. Wewe umebeba nini? Kwa kumbe mnatuhakikishia kwamba mchezo ligi yetu hii haina usahihi.
Busara nyingi kubebana kwa
Kumbe uchafu mwingi humu ndani. Kwa Yanga na Simba tunavyoambiwa wanawekeza, kwa kumbe Zaka Zakazi yuko sahihi. Zaka analalamika kila siku kwa sababu ukiangalia resources walizonazo Azam, facilities walizonazo Azam kabisa, walikuwa na Bruno Ferri, walikuwa na Dabo.
wana haki ya kubeba ubingwa.
Hawa watu ni klasi.
Lakini
Na kuhakikishia hilo Teddy, ligi ya msimu jana 23-24, sawa? Azam ligi imechezwa miezi 9. Azam wamebeba tuzo za kocha bora mara 3.
sio kitu cha kawaida.
Walibanda Oktoba to Novemba, wakaambatanisha na ile Disemba kwa sababu kulikuwa na mabadiliko ya kusimama ligi kuelekea AFCON ya 2024 ilifanyikia Ivory Coast. We good.
Nakumbuka vizuri.
Alafu Bruno Ferri alikuja kuchukua tena kama sio mwezi wa 3 wa 4 pale. Gamondi alichukua 4. Sijui kama naeleweka.
Na kipindi kile Azam walikuwa bora.
Na Azam walikuwa wanachukua Bruno Ferri kwa sababu ya yeye ndio vyeti vyake vimeverify kuonekana ni kocha mkuu. Sasa ukiangalia nyota ile nyota resources walionayo ile bidhaa pale uwanjani Azam, jamani. Kumbuka walitoa top, walikuwa na top assist. Kipre, si ndio?
Ndio.
Kama sio Jibril Sillah.
Kipre JR.
Sawa eh? Lakini walikuwa na Faisal Salum walienda kubato na bingwa kutafuta MVP na utop scorer, na huyo ni kiungo mshambuliaji wa Kitanzania aliyezaliwa Zanzibar. Sio MVP wa Ivory Coast wala Ghana wala Cameroon.
Zaka na haki ya kulalamika kwa staili hiyo.
Yes, kwa sababu kumbe uwanjani wewe yule Mendoza sijui yule wewe mtu masiara nini wewe? Eh?
Kama uwanjani mambo yanafanyika.
Bongelo ni bitegeko yule wewe.
Hatari kweli.
Sasa kama unayo hiyo resources, coaches unao, makipa bora kabisa. Kwa kumbe kuna vitu TFF ndo wanaamua bingwa awe huyu. Si ndo alichotuambia rais mwenye mpira kwamba Yanga mafanikio yenu chote nimewabeba. Kwa yani si Aziz Ki, sio Pacome, sio chochote wala Aucho. Ni TFF inaamua sasa Yanga, sasa Simba. Kwa Azam hapa ni ngumu. Kwa mujibu wa rais mwenye dhamana ya kulibeba soka la nchi hii. Haya, haikukaa vizuri. Ukaibeba timu yako ya taifa ukaenda nayo kwenu Tanga. Vyombo vya habari vyote vingine vyote uchafu mtadili na Tanga. Afu una ndoto za kwenda kimataifa kutupeleka sisi. Uwezi ukawa baba bora kama huna familia bora, kama huna mtaa bora, kama huna ukoo bora, kama huna wilaya bora, kama huna kata bora. Uwezi ukawa baba bora wa taifa.
Ndio.
Kafu akakupe namna ile, usimamie shirikisho kabisa bara hivi.
Kauli yake hii ambayo ameitoa unadhani imekuja kuleta mpasuko kiasi gani, na unadhani pia alikuwa ni sahihi na kuna haja ya kuzungumza yote haya?
Nina swali kwako Teddy, ili twende vizuri. Hivi ana mamlaka na vyombo vya habari? Hivi anavijua vyombo vya habari? Hivi anajua muhimili wa vyombo vya habari?
Hivi havimuhusu.
Wakati waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Aidan Kabudi, mwamba kabisa.
Mwandishi mwenzetu.
Umeelewa vizuri? Nguli, mimi nimefanya naye BBC, I know. Chuma cha reli. Alisema hivi, wizara hii ndio mtima wa taifa. Mtima wa taifa. Yaani hii ndio inaweza kusema Tanzania nzuri inameremeta. Tanzania njoeni muwekeze. Sisi wanahabari. Usichukulie poa. Very, very, very sensitive hii tasnia. Asithubutu kupambana nayo. Sekunde 7 tu we kill him. Na serikali itakuwa na sisi. Kwa sababu amekiri hakuna bingwa aliyebeba nchi hii bila yeye. Kwa sababu sisi tunajua yeye ana viashiria vya mnyama. Sasa kumbe kampa mpaka Yanga ubingwa mara 3. Kwa hata Simba wenyewe hawajafurahishwa. Ibana Simba mmesikia ubingwa wa Yanga ile mara 3 mafanikio yao ni karia. Wanangu sasa hapo nawajua hapo kwenye comment hapo.
Kuna Ya kuzungumza yote haya.
Of course, yani yote ya nini? Wewe ni baba. Ushaona kuna mapungufu, chukua kaka yao bodi ya ligi Teddy, mlete hapa. Si wanao? Chukua Yanga leta hapa, chukua Simba njoeni. Bwana yeye mnazingua. Wewe una madhambi haya, wewe una madhambi haya, wewe una mapungufu haya. Hem, twendeni uwanjani bwana, tunatia aibu. Hebu angalia mambo yangu yashaanza kuwa mazuri huko. Sasa hivi mimi ni naingia direct kwenye kamati ya CAF.
Excom.
Tayari tuna rais wa AKA Health. Umeelewa? Hizo ni hatua. Let's go. Unaanikiza pale, unatoa matamko yako, wewe ndio baba, wewe ndio owner. Kauli yako wewe unatuambia ndio utawala ambao unaendelea pale, kwamba una makando kando na maamuzi ya watu binafsi. Katika mafanikio ya Yanga mimi ndio nimewezesha. Kwa hiyo Garibu hausiki wala Hersi wala Aucho.
Ni Karia.
Karia kwa mujibu wake yeye.
Kwa namna hiyo kesi ni kama vile sasa hatima, uzuri na usalama wa soka letu upo katika mikono yake. Akiamua kuharibu anaharibu, na akiamua kuweka sawa ni sawa. Namna hiyo.
Kwani uchaguzi lini Almasi?
Mwakani.
Mbali kweli yani.
Ulikuwa unatamani mwaka huu?
Yani unajua sisi sina maana mbaya.
Kesi.
Yani unajua kuna muda mtu pengine kachoka na focus vitu vingine Teddy.
Na anaweza kapata tena.
Kumbuka huyu, kumbuka ameweka rekodi juzi, watu wamejiengua kugombania wenyekiti wa CECAFA. Hiyo ni record. Tanzania we are up. Ilikuwa ni ngumu wa Kenya kuruhusu sisi tukawabiti. And now wamesurrender namna hii.
Na ni vigumu kweli.
Ngumu, Kenyani ni ngumu, I know them. Lakini wamefanya hivi, yani wamejiondoa hata kwenye kinyang'anyiro, yani they don't want to compete with them. So we tumeaminisha CAF, yes, and now East Africa mgongoni imewekwa na nani? Tanzania.
Na nikwambie kwenye mkutano mkuu wajumbe wote waliridhia mitano tena mwakani.
Tuliona kule kina Mangungu, Hersi. Tena Hersi ndo alotamka hiyo kauli. Bana, nilikuwa nashauriana pale na kakaangu Mangungu kwamba kama vipi haina haja ya uchaguzi fresh.
Mitano tena.
Hasa kwa staili hii.
Mitano tena. Kwani unasemaje kesi? Kwani kuna ubaya?
Sio mimi, yeye mwenyewe. Sasa mimi shashasema mimi simfai, mimi mchafu. Vyombo vya habari Dar es Salaam vyote achana navyo, nitadili na Tanga yangu. Kwa hiyo ile ni timu ya taifa ya Tanga. Yani wewe who are you? Yani wewe nani kwenye timu ya taifa, wewe nani? Timu ya taifa wewe nani?
Rais wa TFF.
Sasa ni shirikisho, ni taasisi ambayo imewekwa kuangalia maono na mlengwa wetu, sio maamuzi yako wewe na kutundumbula mamidomo. Sisi ndio wenye mamlaka ya kuongelea vizuri nchi hii. Yupo Pole Boimanda, yupo kakaangu Ndimbo, waandishi wazuri vibaya mno, wana ufanisi wa hali ya juu. Embu kidao kakaangu, ndugu yangu, rafiki yangu, msaidieni mzee wangu huyu. Very simple. Very simple. There is a thin line between love and hate.
Ndio.
There is a thin line between love and hate.
Ni mwembamba.
Kuna mstari mwembamba sana kati ya chuki na upendo. Sisi leo ndio tulitakiwa tufurahie mafanikio ya Karia, sio TFF wa post kutu overcome sisi. Yani ili iweje yani?
Kumbusho, lakini hakuna ubaya.
Tutumie vyombo vyetu tuanze kuanikiza haya ambayo ameyafanya mabovu. Vyote Tanzania tuungane.
Amefanya lakini yanaonekana. Amefanya lakini
Tunafahamu. You don't need to show us. We know it. Na kila siku kwenye vyombo vya habari tunazungumza. Lini mimi ulisikia mimi naongelea vibaya kuhusu Karia? Never. I respect him. Good governance, lakini sasa ndio imalize vizuri. Usituprovoke, haina haja. Yaani hutaki kupambana na mtu yoyote kwa sababu mtu hivi nani chombo cha habari gani kinapambana na Karia? Kipi? Hakuna. Yaani kwa nini uingilie kwetu sisi? Wewe waguseguse hao uliosema unawapa ubingwa, unawapa mafanikio, dili nao hao. Hao ndio vyombo vya habari ndio no, never. Never. Like, katika hiyo tunu na mimi ni Teddy, mimi nakula, nasomesha, naishi habari. Yaani unagusa maisha yangu, siwezi kukuacha.
nafasi kidogo.
Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Mbarikiwe sana Bwana Kishamba.
Asante sana, asante sana. Mtazamaji, huyo ni JUSTINE KESSY akitupatia maoni yake. Hakuna haja, haukuwa na haja ya Karia kuzungumza yale yote. Nikisummarize tu kile ambacho amekizungumzia hapa. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Adamu Almasi. Kwa heri kwa sasa.